Ukiwa unaomba pasipo kuchunguza moyoni mwako una haja ya mambo gani, yanaweza yakawa ni maombi yao, mtu wa Mungu. Kabla ya kuomba, chunguza moyo wako, kitu gani ambacho kiko ndani ya moyo wako. Ile Zaburi sura 20, Zaburi sura 20 mstari wa kwanza na wa 4, maandiko yanazungumza, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Moyoni mwako unawaza nini? Ni jambo moja la kimsingi, lakini ukitaka umuone Bwana anaingilia kati kiungu katika maisha yako na kukufanyia mambo makuu na ya ajabu, lazima uinue kinywa chako na kuomba sawasawa na haja ya moyo wako. Amen. Bwana akujibu siku ya dhiki. Unapozungumza Bwana akujibu, maana yake kuna maombi ambayo umemwomba na yeye anawajibika kukujibu, si ndio? Lakini maandiko yanaenda mbali zaidi kwa kusema ya kwamba akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Ukiwa unaomba pasipo kuchunguza moyoni mwako una haja ya mambo gani, yanaweza yakawa ni maombi yao, mtu wa Mungu. Amen. Kabla ya kuomba, chunguza moyo wako. Kitu gani ambacho kiko ndani ya moyo wako? Yaani kitu gani ambacho ndiyo shauku ya moyo wako? Kitu gani cha msukumo kutokea moyoni mwako? Amen. Kwa hiyo hata kama kuna ziki imeinuka kinyume nawe, lakini bado chunguza moyoni mwako, msukumo ambao unaupata kuomba ni upi? Bwana akujibu siku ya ziki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Kwa haja ya moyo wako ndicho kipimo utakachopimiwa katika kujibiwa maombi. Bwana hatakujalia kwa kadiri ya wingi wa maneno yako. Amen. Ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mwanzoni mwanzoni pale unaona Yesu anazungumza, nyie mkiomba msiwe kama Mafarisayo ambao wanafikiri kwa wingi wa maneno yao, si ndio, watasikiwa. Amen. Mathayo sura ya ngapi ile? Sura ya 6. Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6 ile. Kuanzia ule mstari wa 5. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hata wamesimama katika masinagogi na katika pande za njia ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Baba aonaye sirini ni wapi? Moyoni. Amen. Kwa hiyo usiombe tu kwa sababu ya kupayuka payuka tu na kuonekana na watu. Omba sawasawa na haja ya moyo wako. Huu ni ufunguo mkubwa katika kuomba na kujibiwa nini? Maombi. So sijajua ndani ya moyo wako na shauku ya nini. Sijajua ni vitu gani ambavyo unaweza ukasema hivi ndivyo haja ya moyo wangu. Inua sauti yako unapoenda kuomba katika jina la Yesu. Baba, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, tunakuja tena mbele zako katika siku ya leo, e Bwana, tukiomba ya kwamba na ya kuwa Bwana, watu wako tuna shauku na tuna mambo ambayo yameijaza mioyo yetu, tukitamani kuona ukuu wako na tukitamani kuona uwezo wako ukifunuliwa katikati yetu, e Bwana, na yale ambayo ni shauku ya mioyo yetu yakapata kwenda kutimizwa nawe kwa njia ya kujibu maombi. Na ndio maana e Bwana, katika wasaa huu na katika wakati huu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi, tazama e Bwana, watu wote ambao wana shauku ya mahusiano, ndoa na familia, Baba, ukapate kwenda kusikia maombi yao sawa sawa na shauku zao, ukapate kwenda kuwakutanisha na wenza wa maisha Katika jina la Yesu mwana wa Daudi, watu wote ambao wana shauku ya kuona Baba unageuza maisha yao katika eneo la uchumi, biashara na fedha, basi Baba ninakuomba ya kwamba na ya kuwa katika wasaa huu, e Bwana, ukakutane na mahitaji yao Baba, ukamjibu kila mmoja sawa sawa na uhitaji wake katika jina la Yesu mwana wa Mungu, katika jina la Yesu mwana wa Daudi, uliye juu ya mawingu, uliyetukuka, uliye mwaminifu na wa kweli, uliye Alfa na Omega, ninakuomba katika siku ya leo e Bwana, kutana na uhitaji wa kila mmoja e Bwana katikati ya kusanyiko hili, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Mungu, uliye juu ya mawingu, uliyetukuka, uliye mwaminifu na wa kweli, uliye Alfa na Omega, ninakuomba katika siku ya leo mkono wa uweza wako ukapate kwenda kufunuliwa e Bwana. Tazama watu wako wana shauku mbalimbali Baba, nyosha mkono wako na kukutana na uhitaji wa watu wako sawa sawa na shauku zao. Watu wako tumekuja mbele zako e Bwana, wako ambao tunahitaji uponyaji Baba, ukapate kwenda kutuponya. Imarisha afya zetu e Bwana, na sababisha uponyaji ajabu ndani ya viungo vya miili yetu. Haribu kila magonjwa ya sukari, haribu kila magonjwa ya upumuaji, haribu kila magonjwa ya damu, haribu kila magonjwa ya ngozi. Tupatie afya e Bwana, na ukapate kwenda kutuimarisha katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Daudi. Na watu wote tuseme amen. Basi mtu wa Mungu, kama ulivyoomba ndivyo Bwana atakutana na mahitaji yako sawa sawa na haja ya moyo wako. Bwana akakujazi na jina la Mungu wa Israeli likuinue. Kama unatamani uponyaji, Bwana akaachilie uponyaji katika jina la Yesu. Kama unahitaji mipenyo, pokea mipenyo katika jina la Yesu. Kama unahitaji afya, pokea afya katika jina la Yesu. Kama unahitaji msaada ajabu katika eneo la mahusiano, ndoa na familia, pokea huo msaada ajabu katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukakuwezeshe na uweza wake ukakuimarishe katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Mpigie Bwana Yesu makofi ya nguvu.